Yaani wewe aliyekupa jina la Kiwembe hajakosea.
Ah, mama, kumbe hilo kitu kawaida sana. Toka tupo wadogo tunakuwa sisi ni marafiki na ndugu yangu. Tulishakubaliana sisi tutashare kila kitu. Ndio maana mpaka wake tunashare mama. Kwa hiyo hilo sina wasiwasi ndugu yangu. Mpumpe.
Mama.
Mama nini?
Kwa nini mama?
Haujui? Yani ni ya kweli ama naota ama nimekufa ama mbona mnachokifanya mimi sikielewi.
Senda, nipige busu kidogo.
Kumbe wanawano wainda woka wafugula woya. Mimi nijua nimepangisha binadamu wenye akili timamu, kumbe mipunga sese.
Urafiki wao ulianza muda mrefu sana tokea wangali wadogo,
Tulishakubaliana sisi tutashare kila kitu.
Hivi vijana nyinyi mnajielewa kweli nyinyi? Mnabadilishana wanawake kama kuku.
Toka tuko bado watoto, hayupo kutenganisha urafiki wetu. Sisi ni kama ndugu, tunashare kila kitu, kama wengine wenye wanashare senda.
ndio maana wameamua kushare na wanawake zao, si ndio? Na inaonekana hapa kuna sehemu walienda,
Tumeshafika hapa kwenye mti, tunaifikia hii dawa. Tumeelewana?
sehemu za siri, wamewafunga chini ya mti mkubwa.
Naona umeamini sasa mama yangu.
Nabishaje sasa kwa macho yangu haya mawili. Shikamooni mizimu. Oya oya. Salani nabii.
Asa mume wangu, umeshindwa kwenda kucheza mpira na watu wazima wenzio, unacheza na watoto, unachafua nguo kweli?
Sikia udugu nikwambie. Hawa leo wameingia choo cha kike. Sijui umenielewa?
Nilikuwa ninaomba siku ya leo nikuye shemeji yako lale naye na wewe nige kama kawaida.
Bwana, kwa hicho ndio mlichokuwa nazunguka zunguka, ungefunguka tu moja kwa moja. Mbona hiyo haina shida.
We baba. Wewe. Mna siri gani nzito? Siri gani nzito msiotaka kuwaambia wake zenu?
Au kuna kitu nakitaka?
Nataka nini kutoka kwenu?
Mshedede. Kende kanda ulilo. Kaka, achana naye huyo. Twenzetu.
Kama unataka tufate.
No, subutu.